Pia muweze kwenda huko, lakini hili eneo hapa port panahitajika kwa ajili ya kutoa service za hospitali yetu ya Muhimbili. Sasa kwa kuwa tulizungumza mara ya kwanza, tukazungumza tena, tukazungumza tena, sasa hivi sasa naomba nyinyi wenyewe mjiorganize kwenye uongozi wenu, sawa sawa? Alafu tuone hata pale labda kwa Kadogosa kama tunaweza tukaangalia katuruhusu, lakini kwa sababu pale wengine wanapikia ndani, lakini tutaangalia kitu ambacho kiko sahihi. Ila hapa anzeni nyinyi wenyewe kufanyaje? Anzeni nyinyi wenyewe kufanyaje jamani? Kujiandaa, si ndio? Lakini mlishaambiwa, si ndio maana? Ehe, hebu mama, hebu zungumza nawe kama una ushauri wako. Zungumza tu, mimi ni mkuu wa mkoa, unaweza kusema mama, baba, mimi jambo hili na hili.
Tena ile.
Usiogope. Ehe.
Sana uongozi wa hapa, sababu tumekaa hapa miaka mingi, tulikuwa tunafanya biashara, tumesomesha watoto, tunalipa kodi, kila kitu tunapata hapa.
Ndio. Ndio.
Tunasema kabisa asante kwa ujio wenu. Mtashaambiwa kwamba hapa ni mwisho kufanya biashara, tumekubaliana na ombi lenu, lakini tunashukuru kwa tusaidia hapa.
Ndio. Kwa sababu
Miaka mingi tuko hapa.
ni kwamba haya maeneo lilipo eneo hili hapa la Muhimbili, kuna eneo jingine la Radio Tanzania, kuna eneo jingine tena, kuna maeneo kama haya yako mengi. Sasa kama serikali inakuwa bado haijataka kufanyia kazi kwa wakati huo, tulizuia kwamba msiondoe watu, lakini kama utaratibu wa fedha zimeshapatikana kwa ajili ya wenzetu hawa wa Muhimbili kuanza kufanyia kazi eneo hili, maana yake ndio maana kistaarabu tunawaambia kwamba sasa, na nyinyi mlikuwa mnajua kwamba eneo hili lipo kwenye mpito kwa ajili ya wenzetu kufanyia kazi. Lengo ni kwamba tuepushe yale majanga ya kisiasa ambalo jambo dogo mtu anaambiwa anataka kwenda barabarani kuandamana. Sasa lile sio jambo zuri, kwa sababu tayari tulishakuwa tuna nini, tunafahamu. Sasa kistaarabu mnajiorganize pamoja, alafu mnaangalia hiki ambacho tumekwisha waambieni, na baada ya hapo sasa sisi kama serikali, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, yeye ama wenzangu wanaweza kuona sasa nini chema ili ninyi pia msiweze kufanya. Sasa jamani,
Sawa, ila tunaomba uongozi utusaidie, kuna eneo lolote watupatie ili tuendelee kufanya biashara.
ndio. Ndio.
Ndio ombi letu hilo hapa.
Haya, mkurugenzi wa jiji, na kuachia eneo hili
Watutafutie maeneo.
Sawa.
na kwamba eneo hili hapa tayari Profesa Janabi pamoja na uongozi wa hospitali kwa ujumla wamekwisha liomba kwangu kistaarabu kwa muda mrefu sana.
Sawa. Ndio. Sawa.
Sasa na sisi tulikuwa tunasema hebu ngoja kwanza kina mama, kina mama. Sasa baada ya hapo ni kwamba hospitali yetu sasa imebanwa. Sio eneo hili tu. In fact tumeomba mpaka nyumba za National Housing ili na zenyewe ziweze kuwa sehemu ya Muhimbili ili zisaidie wenzetu wanaotoka mikoani wanapokuja kuhangaika hapa Dar es Salaam wapate sehemu ya kupikia, wapate sehemu za kulala na wapate angalau sehemu za vitu vinauzwa bei nafuu kuliko wanapotoka mikoani wanaingia Dar es Salaam hawana ndugu. Na sisi Dar es Salaam tumedhamiria kwamba tunaweza tukajitolea kwa mifuko ya halmashauri zetu tukajenga angalau hosteli moja inayoweza pia kuchukua wenzetu kutoka mikoani ili wanapofika Dar es Salaam wasihangaike. Sasa haya maeneo ya taasisi yanapokuwa yanahitajika, sisi tunapaswa tuunge mkono, kwa sababu na wewe kesho mtoto wako ataumwa na mimi kesho mtoto wangu ataumwa, tukiambiwa hana sehemu.
Alafu tunasoma hapa mashuleni, tunasomesha watoto, tunalipa kodi za nyumba, watoto wanasoma kutegemea sisi akina mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaomba jamani, mtusaidie, mtupatie eneo.
Sawa. Kwa hiyo kwenye uongozi wenu naamini wiki na watoto, si ndio? Kwa sababu tayari wenzetu wameshapata hela.
Sasa
Ambizaneni kwenye uongozi na mkurugenzi, kwa sababu huko hapa naomba hili kwamba hela ilishapatikana, na tunapoongea muda huu maana yake inawezekana hela hii kwa tena watu wa serikali kitu chochote.
Nipo.
Sasa lazima kwa kutoa taarifa tangu mwaka jana, mwaka juzi tulikwisha elezana. Wapo wachache ambao wanajaribu kudanganya danganya wenzao kwamba nyinyi hamna, nyinyi hamna. Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo tutaangalia pia tuone hata hapo polisi tunamuomba hata mzee Mlilo tuangalie kama kuna sehemu nzuri basi tuwawekee angalau maturubai fulani muendelee pia kufanyia kazi. Tutamuomba. Lakini hili tayari wenzetu wa Muhimbili kistaarabu wameshatuomba, na Muhimbili ni madawa, ni kulala, sio sehemu ya bia wala sio sehemu ya starehe. Kwa hiyo leo mwingine pamemfaa na sisi kesho pamemfaa. Sawa sawa jamani?
Mheshimiwa, akina mama tuna mikopo mingi. Wakituambia kwa wiki moja ni kweli tunakuwa tunashukuru. Lakini na sisi tunatakiwa tuweke mambo sawa, tumalizane na ile mikopo. Na kweli tulishaambiwa tokea mwaka jana, Profesa Janabi alikuja akatueleza, tukakubaliana naye kwamba hata sisi wenyewe tunatibiwa hapa, watoto wetu nao wanatibiwa hapa hapa, inatakiwa na sisi tuko tayari, lakini na sisi watupe angalau mwezi tumalizane na hayo madeni tulionayo. Sisi tuko tayari kwa kistaarabu, sio wale wanaopenda
Yaani mama, mimi ninachotaka mnielewe ni kitu kidogo sana. Bahati nzuri umekiri tangu mwaka jana mliambiwa na profesa alikuja. Mimi ndio nilikuwa sijaja tu, lakini mkuu wa wilaya pia alikuja. Sasa nilipokuta bado, leo nimekuja kwa staili kwamba nafanya usafi kwenye eneo lenu. Lakini message yangu ilikuwa jamani, sasa tangu mwaka jana kale kameisha, tumiezi tuwili tumeisha, tutatu tumeisha. Kuna tabia fulani huwa ipo, na hasa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtu anaweza akaenda kwenye eneo la kanisa au eneo la msikiti, anapanga vitu vyake hapo, anasema sasa mnataka kunitoa kunipeleka wapi? Hapana. Sio kila eneo unalokaa unapotakiwa kuondolewa utaambiwa nenda eneo fulani. Sijui unanielewa mpaka hapo. Huyu mama alianza kuzungumza vizuri kwamba mimi nimesomesha na watoto. Kwa kweli tunawashukuru. Yaani kati ya serikali na sisi, sisi tumefaidika zaidi kutumia eneo hili. Lakini wakati ule serikali kwa bado haijapata fedha ya kufanyia kazi hapa. Sasa kwa kuwa fedha zimepatikana na inatakiwa kufanyia kazi, na nyie ni akina mama mliokuwa mnajua tangu mwaka juzi, sasa kale ka wakati ndio kamefika. Kwa sababu kamkopo kale kakiisha utakopa tena. Alafu na akina mama wengi siku hizi, kwa sababu tumesema inueni akina mama wengi, kila mkopo mama, mkopo shule, lakini tumo hata kina baba au mama, sio nyumba zote.
Mama, mama. Mama, asilimia kubwa.
Tuko sawa sawa, tuko sawa sawa, si ndio?
Lakini mama tunaongoza.
Sasa ni vizuri basi tukawa tunaanza, kwa sababu nyinyi wenyewe mmesema kina mama kwanza, basi mmetusaidia kakazi hapo, endeleeni msilalamike. Sawa sawa. Maana sisi tulisema 50 kwa 50, tukasema nataka 70 30. Kwa hiyo sisi tumewaachia, hongereni. Kwa hiyo niwaombe sana mkurugenzi, ndani ya wiki moja mwe mmekwisha fanya utaratibu. Haya maeneo ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kazi maalum, kwa kweli maeneo haya ya mahospitali, jeshi, vyombo vya dola, maeneo ya serikali, kwa kweli ni muda mwafaka. Unakumbuka eneo la Radio Tanzania. Kwa hiyo nimeona niwape ka message haka kadogo, wote mwe mnafahamu. Kwa hiyo endeleeni kwenye uongozi wenu. Mimi kwangu, mkija kwangu njoo kwa mkurugenzi, sasa mkurugenzi, sawa, tunaondoka. Tumesikia kuna hela za Mama Samia za mkopo. Sasa kuliko kwenda kuumia kwenye, tunaomba wewe utukopeshe. Huyu mkurugenzi na mkuu wa wilaya hawa watafanya kazi kopesheni, watawaeleza nini cha kufanya. Tufaike na ile mikopo, tusiweke ili mnufaike mikopo. Leo mnauzia hapa, kesho nataka tuone mnauzia Hayati, mnauzia Rotana, Serena. Mmeshakuwa kina mama wakubwa ambao mnapika vyakula kwa standard. Sawa sawa. Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia. Rais Samia. Sasa hapa Rais Samia ndo anatuondoa? Hapana, ni utaratibu. Haya, asanteni sana. Haya.